Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Luckness, mambo vipi?
Mambo poa.
Heshima yako.
Marahaba.
Hongera kwa kitu kikubwa ambacho umekifanya na kuendelea kuishape industry ya filamu Tanzania. How do you feel?
Niko salama. Yeah, namshukuru Mungu niko salama.
Yeah, movie ya Kashinde, umekuwa director, pia umekuwa ni mwigizaji, umepata karakta kwenye hiyo movie. Kitu gani ambacho haukupata usumbufu kucheza sekta zote mbili?
Hapana, sikupata usumbufu. Kwa sababu unapokuwa kama producer, kuna watu ambao wako nyuma yako wanafanya hizo kazi, na unapokuwa msanii it means unacheza, lakini kuna watu ambao wako nyuma yako wanasimamia vitu vingine. Na ndio maana kuna production manager, kuna watu wa continuity, kuna watu wa nini. Kwa hiyo mimi ni mchezaji hata kama ni producer, lakini kuna watu wanafanya hizo kazi.
Yes, Kashinde ni movie yako ya ngapi una direct?
Hii ni movie yangu ya 6 mpaka sasa hivi. Yeah, ni movie yangu ya 6 kuproduce mpaka sasa hivi, lakini movie zangu nyingine zote zilishaingia mtaani na zinaonekana. Kwa hiyo hii sasa ndo nimesema ngoja nije kivingine sasa hivi ili nione na mimi nafanyaje biashara. Yeah.
Yes, wakati tunafanya place location ya hii movie ilikuwa ni Pwani. Kwa nini ulichagua? Na katika dondoo za kupitia ni kwamba wewe umezaliwa Pwani, right?
Hapana, mimi sijazaliwa Pwani kabisa.
Kweli.
Mimi ni mwenyeji wa Tanga, tena natoka kijiji kinaitwa Handeni, ni Mzigua. Pwani nimeenda kuishi kwa sababu tayari na makazi yangu ya kudumu pale Kibaha. Kwa hiyo niko kule muda mrefu sasa hivi kama miaka 4. Nilikuwa nakaa Dar es Salaam, nilikuwa Kimara, lakini baada ya kujiendeleza zaidi basi nikahamia Pwani.
Kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa wasanii ambao wapo kwenye film industry kwamba soko halipo, soko liko hivi, soko linayumba, Tanzania Bongo Movie inakufa. Wewe unaamini nini mpaka sasa hivi unaendelea kufanya movie, unaendelea kuproduce movie na sasa hivi umesema ni movie yako ya sita. Umeamini nini kwenye Bongo Movie kwamba yes, kwa sababu hii ni biashara, yes itakuja inilipe at a certain let's say labda 5 years ago, 6 and whatever.
Ya, mimi nachoweza kusema sidhani na siamini sana kama soko limekufa. Ninaamini soko lipo, lakini ninachokipenda kukiongelea ni kwamba tujipange, tujue tunafanyaje hii biashara kwa mfumo mwingine. Na ndio maana mimi ninachoenda kukifanya, napenda hata wenzangu waamini kuwa tunaweza tukafanya kitu tofauti na kitakachotuingizia kipato. Sio lazima tuuze movie zetu, kwa sababu tukishauza it means tutapata kipato kidogo ambacho hakitaweza kukidhi yale mahitaji yetu mengine, kwa sababu una produce kwa hela nyingi na alafu unaweza ukauza ukapata tena hela ile ile, labda imeongezeka ni kidogo sana. Lakini tukitumia hii njia ambayo mimi naona inaweza ikatusaidia kama ninachoenda kukifanya mimi. Sina udhamini wa aina yoyote, lakini nikasema ngoja nijaribu, ngoja nithubutu. Na ndio maana tunasema kila kitu ni kuthubutu. Unapotaka kufanya kitu ili kionekane au kiendelee mbele na kukiheshimu, thubutu. Usiogope kuingia mfukoni. Ingia mfukoni, thubutu kufanya kitu. Kubali hasara, lakini unapokubali hasara, ipo siku utakuja kupata faida.
Yes, kuna kwenye Kashinde tunaona kuna wahusika kama Gabo, tunamuona Pancho, tunamuona Hamed Sarim. Vipi na location imefanyika Pwani, haikukupa usumbufu wewe ya kuwatoa Dar kuwapeleka Pwani?
Hapana, haikunipa usumbufu kwa sababu nilikuwa nimeshaandaa kambi sehemu moja, watu walifika wakakaa pale. Kwa hiyo tukitaka kwenda kufanya kazi, tunapitiana pale, tunachukuana, tunaenda kufanya kazi. Tukirudi wanarudi pale, wanalala, asubuhi tunaendelea na kazi.
Yes, na moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika Tanzania tarehe 23 kulikuwa kuna tamasha kubwa sana la tuzo hapa nchini kwetu, na kulitokea kelele nyingi sana baada ya tuzo kuwa released na watu ambao wamepata. Sitaki kuwaongelea sana waliopata hizo tuzo, lakini nataka niongelee wewe, ujio wa tuzo katika nchi yetu unaleta motivation ipi katika kukuza soko letu la filamu?
Kwenye kipengele hicho
Ni mgeni.
Ni mgeni kidogo, maana siwezi kuizungumzia sana masuala ya tuzo, lakini tunafurahia tuzo zinavyokuja na zinatupa changamoto tufanye kazi nzuri ili tuzikimbize huko tuweze tukapata tuzo. Lakini kwenye haya masuala yaliyopita tarehe 23 siwezi kuyazungumzia kwa kweli, kwa sababu sina ule utaalamu zaidi walitumia vigezo gani mpaka vikatokea yale yaliyotokea. Labda kuna vigezo vikubwa walivyokuwa wamevitumia.
Yes, tulikuwa na press kama mwezi mmoja uliopita. Kuna watu ambao walikuwa wanazindua movie na moja kati ya kitu alichokiongea ni kwamba wana wish movie yao ifike Netflix, I mean, ni moja kati ya platform kubwa sana ambao inauza movie duniani. Je, wewe ushafikiria labda maybe ikashinde ishiriki katika Netflix?
Bado sijalifikiria hilo na ndo nimelisikia kwako. Naweza nikalifanyia kazi, lakini kwa sasa hivi ngoja nianze na hivi nilivyojipanga mimi kwanza, alafu ndo nitakuja nitafikiria vitu vingine vya kufanya. Lakini kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe navifikiria na kupata support kwa watu mbalimbali wanaonizunguka. Natamani kufika na mimi mbali, lakini kama nilivyosema ni kuthubutu. Unapotaka kufanya kitu ni kuthubutu, na mimi natamani kuthubutu ili nifike mbali.
Neno moja kwa Tanzania.
Napenda Watanzania watusapoti. Watusapoti kwenye kazi zetu na waziheshimu hizi kama kazi. Ni kazi kama watu wengine walivyokuwa maofisini, watu walivyokuwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo na hii ni kazi ya sanaa na tunaiheshimu kama kazi. Kwa hiyo na wao wazipokee, wazisupport na watusupport. Na kingine ni waombe hata wakazi wa mkoa wa Pwani nao watusupport, kwa sababu tunaenda kufanya kitu kikubwa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo waje kwa wingi. Vingine ni vya kawaida sana ambavyo yani ni vya kawaida kwa mtu yoyote anaweza aka avoid kufanya kununua ticket.
Affordable. Okay, thanks for your time.
Thank you very much.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.